Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamwita Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nami nimshukuru Mungu sana kupata nafasi hii ya kuzungumza katika hii hoja ya kamati mbili. Lakini hoja yangu ya kwanza nitajikita kwenye kamati ambayo imevuta hisia za watu wengi, kamati ya maliasili, kamati ya maliasili. Mheshimiwa Spika, mimi sitaki kuchukua muda mwingi kwa pongezi. Umeshapongezwa sana na mimi nakupongeza wewe pamoja na wote waliochaguliwa. Na Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengi sana yamezungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge, lakini mimi nataka nijikite, kama waheshimiwa wabunge mtakumbuka siku Mheshimiwa Rais anawaapisha makatibu wakuu, Mheshimiwa Rais alisema tuchague jambo moja kati ya mambo mawili, au tuache hifadhi ya Ngorongoro ife yawe makazi ya watu moja kwa moja, au tuihuishe ile hifadhi iendelee kuishi kwa manufaa yetu na ya vizazi vyetu. Hii ni kauli nzito sana kutoka kwa mkuu wa nchi. Mheshimiwa Rais anataka sisi wa Tanzania tuchakate alafu tuishauri serikali. Sasa Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni huu. Waheshimiwa wabunge wamesema hapa, lakini kwa bahati mbaya sana ukweli huwezi kuufunika. Ukitazama maudhui ya kuwaruhusu wale watu 8,000 waishi mle na wanyama, kulikuwa na masharti yake. Usijenge nyumba ya kudumu, jenga nyumba za kimila ambazo zitawavutia watalii watakapokuja. Sasa gorofa ni nyumba ya kimila? Si nyumba ya kimila. Sasa unapojenga nyumba za kudumu sehemu, kwanza wale watu upande mwingine tumewatia umaskini, kwa sababu mle ndani ya hifadhi, Mheshimiwa Spika, mtu hamilikishwi ardhi, sio yake. Sasa kwa nini serikali isiweke utaratibu mzuri, wizara kuwatafutia eneo zuri wale wafugaji na kuwamilikisha? Wapeni hati ili siku nyingine msije mkawafukuza hapo watakapoenda. Wapeni hati za kumiliki ardhi yao pale. Na Mheshimiwa Spika, huu utaratibu wa kusema kuna watu maskini wamepewa mifugo sio tu wa kabila la Kimasai, hata sisi Wagogo na makabila mengi ya Wasukuma sisi tunaita ngozwa. Mtu anakuwa hana kitu, anapelekewa ng'ombe 200, yeye pale anafaidi maziwa kidogo, lakini anakula nyama mpaka ng'ombe afe. Sio kwamba achinje, mpaka afe na ngozi anakuwekea tajiri.
Taarifa,
Ukija tajiri anakuja kukuonyesha ng'ombe wako fulani alikufa.
taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hao ndo wanaishi mle.
Taarifa inatokea Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe muongeaji taarifa kwamba amesema wale watu serikali inaweza kuwajengea nyumba sehemu nyingine na kuwahamisha, na mimi nakubaliana naye kwa kumpa taarifa kwamba wale watu wanatumia bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo pesa hizo zikienda kujenga nyumba zao, wakamilikishwa ardhi, wakajengewa shule, hospitali na kadhalika, inawezekana.
Mheshimiwa Spika, hilo nimelipokea na ndio maana nitaka nijenge hoja yangu hivi Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, subiri kidogo. Naona unafanya haraka sana, lazima nikuite tena ndo uzungumze. Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Wewe tuna spika wa viwango. Hebu mpigieni makofi spika haraka sana. Mheshimiwa Spika, ndio maana nilitaka nijenge hoja yangu hivi. Hivi Mheshimiwa Spika, katika nchi nzima ambayo watu wote sisi tunaishi kwa usawa, leo unakuwa na tarafa moja ambayo ukifuga humo ndani ya hiyo tarafa, hao wote wanaoishi humo watanunuliwa chakula bure. Hao watu wanaoishi humo madawa ya mifugo yote watapata bure. Hao watu wanaoishi humo watoto wao watasomeshwa mpaka chuo kikuu bure. Nani atakataa kwenda kuishi kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo tarafa? Sisi wenyewe tuna mpango hapa wa kuhamia huko. Maana ni kuzuri, kuna kila kitu ambacho unapewa bure. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi, kama tumefuatilia mitandao na tumeona zile picha kama za uongo, serikali msimamie hili jambo ili kutenda haki. Mle ndani wameonekana mbwa, Mheshimiwa Spika, kama yule mbwa wa Wema Sepetu anaitwa Nunu, wako kule Ngorongoro. Wako. Kuna mbwa German Shepherd wako mle Ngorongoro. Sasa tunajiuliza, hivi mbwa kama yule atakaaje na wanyama wa kawaida? Ndio maana wanyama wanakimbia, wanawaacha watu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie kengele ile ya kufunga ng'ombe shingoni ile, si tunaita kidodolo si kwa sisi Wagogo. Ile kengele ikilia pa mara moja hivi, faru anaenda kusimama Morogoro, spidi yake.
Sasa niambie huyo faru atarudi saa ngapi mpaka mtalii aje amuone? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane kwamba haiwezekani kwa hali tuliyonayo sasa kuchanganya kati ya watu pamoja na hifadhi kuishi mle ndani, haiwezekani. Lakini Mheshimiwa Spika, ukitaka upime kwamba utajiri sasa unaanza kutuondolea utu. Tumepata taarifa mle kuna vijana watatu wameliwa na simba na picha zao zimeonyeshwa. Umeona hata mtu mmoja, hata mbunge wa eneo hilo au wahusika wa eneo hilo wametoa hata pole? Ah, jamani, maisha gani haya? Haya ni maisha gani? Mimi nataka niwape pole familia ambazo kwa namna moja au nyingine wamewahi kuzulika na wanyama. Tuwape pole wenzetu ambao wamepoteza watoto wao kwa nyakati fulani kwa kuliwa na simba. Hatuwezi tukaishi maisha hayo. Yaani mali inatuondolea hata utu wa kushindwa kuthamini kwamba wenzetu wanaishi mle, wengine wanajeruhiwa. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Vinginevyo watuambie kwamba ule ni uongo na wachukuliwe hatua. Lakini kama unaweza ukafuga mbwa mle, hatari kabisa, mbwa wakubwa kama wale. Mimi niwaombe matajiri wachache ambao wananufaika na ile mifugo. Na serikali tuwe tukafanye sensa. Mkitaka kuprove hilo tufanyeni sensa. Wale kondoo wamewekwa mpaka bei. Kondoo mmoja anauzwa shilingi 500,000. Alafu mimi nibaki maskini. Nani kakudanganya? Huyo kondoo sio wake. Kwa hiyo watu wanafuga makondoo makubwa mle kwa sababu huduma zote ni za bure, alafu wanaenda kuyauza, wanapata hela, wananunua VX. Yule mchungaji yuko mle anabaki na umaskini wake. Na asikudanganye mtu Mheshimiwa Spika, zile familia haziwezi kusoma, familia za wale wanaochunga, kwa sababu baba achungi kila siku, siku ya pili anaachia watoto, wanaacha kwenda shule, mkafanye kazi ya tajiri. Ndio wale watoto ambao tunawaona picha zao zinarushwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nataka ni conclude ndugu yangu, sio kama naunganisha kama waziri, lakini nataka niseme hivi, mimi naunga mkono hoja hii. Serikali naomba niwashauri wale watu, tafuteni namna ya kuwaondoa mle kwa namna mbili. Wanaotaka kuondoka kihiari waondoke kihiari kuanzia sasa. Mkajipanga, orodhesheni watu wa kuhama wahame, wapeni kifuta jasho chao, tafuteni eneo la kuwapeleka. Wanaotaka kuondoka kwa sheria, leteni sheria tubadilishe, waondoke kwa sheria. Yote hayo mawili yafanyike. Yote mawili yafanyike. Anayetaka kuhama kwa hiari ahame kwa hiari, anayetaka kuhama kwa sheria, sheria sio msafu. Lete hapa tubadili sheria, sisi ndio watunga sheria, aondoke kisheria. Yote haya yanawezekana, nchi si ya kwetu jamani. Wataondoka kwa sheria, kama kuna mafao walipwe, waende na huko wanakoenda wapewe hati za kumiliki ardhi. Tusiwapeleke tena kwenye eneo la kuwapangisha. Maisha yao yakishaanza kuwa mazuri tunasema tena hapa hameni. Hapana, Mheshimiwa Spika, tuwatengenezee structure nzuri ya shule. Mwaka 2018 Mheshimiwa Spika, wote ulikuwa na kipindupindu kwa mwaka mzima hakikuondoka. Leo tunashindwa kuhurumia watu jamani. Mtu anawezaje kukaa na kipindupindu kwa mwaka mzima? Watu wangapi wamepotea pale? Watu wangapi wamezulika pale? Lazima tuangalie maisha ya watu. Lakini mle ndani kuna minada. Jana nimeona kwenye gazeti limeandika kuna minada miwili kila wiki. Minada unajua inavyokusanya watu wengi, magari mengi. Hata mnyama gani atastahimili hiyo hali jamani? Hebu mimi namuunga mkono serikali. Waziri, lete hapa habari. Wanaohama kwa hiari orodhesha, hamisha, serikali kafanyeni sensa. Kila mtu asimame na mifugo yake, mtashangaa hali za wale watu na mifugo wanayomiliki pale. Na hapo ndo tutajua kina nani wanafugia pale, na inawezekana hata wale wanaochunga zile mifugo hawalipwi hata hela. Anaambiwa kunywa maziwa tu, ng'ombe hizi ni za bwana mkubwa. Hii haiwezekani nchi hii watu kuanza unaishi unawafanya wenzako kama watumwa katika nchi ambayo tumedai uhuru na tumepigania uhuru wa nchi. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuombe serikali ije na tamko rasmi, wanaohama waanze kuhama mara moja, sio swala la kuchelewa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sio swala la kuchelewa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lusinde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe rafiki yangu na mdogo wangu Mheshimiwa mbunge wa Mtera taarifa kwamba kama pendekezo ni kuwahamisha wafugaji au kuleta sheria ya kuwaondoa wafugaji walioko Ngorongoro. Mkataba uliokuwepo ni kwamba walitoka Serengeti kuja Ngorongoro. Kama tunatunga, kama mna mawazo hayo, maana yake mtenge, mrudishe.
Mheshimiwa Ole Sendeka, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unazungumza kana kwamba bunge limefanya maamuzi. Hayo ni mawazo ya mbunge mmoja aliyesimama kuchangia. Tusije tukatuma ujumbe huko nje kana kwamba kuna watu wamekaa mahali alafu msemaji wao ni Mheshimiwa Lusinde. Yeye anachangia kama mbunge mwingine. Sasa usifike mahali unasema kama mawazo yenu kina nani sasa? Kama maamuzi yenu kina nani sasa?
Ni Mheshimiwa Lusinde anachangia na wewe unataka kumpa taarifa. Kama unayo taarifa mpe, kama ni hicho ulichotaka kusema nadhani hicho ukishikilie kwanza. Bunge halijafanya maamuzi yoyote mpaka sasa.
Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, nakaa.
Asante sana. Mheshimiwa Lusinde, malizia mchango wako.
Basi na mimi nachukulia kwamba kakaangu hajasema chochote. Mimi naendelea kuishauri serikali ifanye mambo mawili. Ilete hapa orodha ya wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari, iwasaidie kuhama, wasije kuwa wanatishwa. Wengine wanakaa mle kwa nguvu kwa sababu kuna mabwana wakubwa wana mabavu wanawatishia. Wanaotaka kuhama kwa hiari wekeni wazi orodha yao na waondoke eneo lile. Wanaotaka kuhama kwa mujibu wa sheria, leteni sheria tubadilishe, wahame kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana.